Wakurugenzi wilayani Kahama wametakiwa kutenga maeneo kwa ajili ya uanzishaji wa mashamba ya shule yatakayozalisha mazao na kusaidia upatikanaji wa chakula kwa wanafunzi wawapo shuleni. Mkuu wa wilaya ya Kahama Mboni Mhita ametoa kauli hiyo wakati akipokea msaada wa madawati 500 yaliyotolewa na wadau wa elimu kutoka shirika lisilo la kiserikali World Vision katika kuunga mkono upatikanaji wa elimu bora mashuleni.
Shule ambazo zinagawa chakula, ufanisi wa wanafunzi ni tofauti na shule ambazo hazigawi chakula. Lakini nitumie fursa hii sasa, kama wilaya nimeshaongea na wakurugenzi na niliwapa maelekezo kwamba kila shule iwe na shamba, kwa sababu changamoto ya chakula ni changamoto ya muda mrefu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Hatuwezi kuwa kila siku tunaomba serikalini chakula cha bei rahisi. Tuna ardhi, tuna maeneo ya kutosha, kama ninavyosema, ardhi ya kutosha, lakini sio tu ardhi, ardhi ambayo pia tumegawiwa maeneo ambayo tunaweza tukajiongeza na kuwa wabunifu. Sio lazima tuwaombe wazazi fedha jamani. Lengo ni kuhakikisha watoto wanapata chakula mashuleni.
Aidha, mkuu wa wilaya ya Kahama ameisihi jamii kutunza miundombinu inayotekelezwa na wadau na serikali ili idumu kwa muda mrefu.
Tuwaombe sana na tuendelee kuomba jamii, sio tu kwenye madawati haya, lakini kwenye miradi yote inayotoka serikali kuu, inayotoka kwa wadau. Wananchi wetu ndio wawe walinzi wa miradi hii.
Meneja wa mradi World Vision Kilago Kahama Dominic Mbambamba anaeleza lengo la kutoa madawati hayo, huku afisa elimu manispaa ya Kahama Max Zakaria amesema uhitaji wa madawati ndani ya kata ya Kilago ni madawati 800, hivyo ameomba wadau kuendelea kujitokeza kuchangia ili kumaliza adha hiyo.
Lakini leo fursa ambayo imetuleta hapa, mkuu wa wilaya Mheshimiwa, ni kwa ajili ya kukabidhi madawati yetu 500 kwako kwa ajili ya kuweza kuhakikisha watoto wetu wanapata fursa nzuri na mazingira mazuri ya kujisomea kwa ajili ya kuweza kufikia malengo yao.
Kwa hiyo kuna jumla ya shule 11. Mahitaji yake ni madawati 854. Sasa hivi tumepokea madawati 500. Kwa hiyo niliombe shirika, kwa kuwa wakilishi mko hapa, basi mtusaidie angalau tuondoe kabisa changamoto ya madawati katika eneo lenu la mradi.
Naye diwani wa kata ya Kilogo akaeleza changamoto zinazokabili kata hiyo kwenye sekta ya elimu ikiwemo uhaba wa walimu.
Idara ya Elimu kwa kutambua upungufu wa madawati uliopo mashuleni, iliona na kuthamini uwepo wa shirika na wadau wa elimu waliopo katika kata za Kilago na Iyenzi. Hivyo ilichukua hatua za kuwasilisha maombi katika kusaidiwa kuondoa upungufu wa madawati katika shule za msingi 10 zilizopo katika eneo la mradi.
Tunajitahidi kuboresha upande wa madarasa, upande wa vyoo. Tuna maeneo machache kwenye ukanda wetu tumekuwa tukijaribu kuomba sana. Leo nilikuwa naongea na mwalimu mmoja ananiambia hapa shuleni kwetu tuko walimu wachache sana.
Kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi naitwa Abidi Michael, Wasafi News.